Huku kila kona nikipita nakutana njia panda. Ah, wanipige tena bi mkubwa hapa.
Siujuti moyo wangu kupenda, sio mbaya. Nachojuta kila mie nikipenda, ndo kuachwa. Aliyesema chagua kwa macho, naye kapata chaguo. Ameshatupa funguo, yupo ng'ambo, ameshavunja upendo labda.
Ah, baba baki. Safari sasa ishakuwa ya moto hapa. Sasa bi mkubwa naye muda wote napigwa simu zangu ashiki. Sasa mimi naelekea wapi hapa sasa? Ndio tena tunaanza kuaibika hapa. Nadhani tena ndugu yangu mimi kama sio mtu wa watu huku ndugu yangu nikikutana na watu sasa mimi nitaishi vipi huku? Twende mbele mbele kwanza huku.
Vipi besti? Unajifundisha kuswali au?
Sangoma, sio kujifundisha kuswali. Mvuta majani amenijeruhi, na hivyo unavyoniona hapa kwenye nimepona. Aliniumiza sana.
I say, pole sana. Na vipi umemkamata umemweka ndani au umemsamehe?
Sangoma, sio kila kichaa kumkamata kumweka ndani. Sawa, kama nitamkamata nitamweka ndani. Sasa hiyo itakuwa selo au milembe ndogo? Sasa ndugu yangu,
Kumianga ndugu yangu. Mbona unanichanganya? Mwanzo uliponiambia kwamba mvuta majani niliamini ni mkata nyasi za ng'ombe.
sio nyasi. Watani zangu Wasukuma wanaita manjemu, ila huku pwani tunaita sigara kubwa.
I say. Na umekujeruhi hivyo? Ama kweli kusunyala konya kobongola konya.
Sangoma, kuona ni viatu sio?
Hapana ndugu yangu. Kumianga, kichaa cha mbwa uja tu pale utakapong'atwa na mbwa mwenye kichaa. Ila wewe haujafikia huko. Acha nikuache. Baadaye tutaonana ndugu yangu.
Nachojuta kila mie nikipenda ndo napoachwa. Aliyesema chagua kwa macho naye kapata chaguo. Ameshatupa funguo, yupo ng'ambo, ameshavunja upendo.
Ah, kijana, kumbe hadi huku unafikaga?
Da! Kitambo kweli mwanangu. Mara mwisho ilikuwa ni form 4 kama sikosei. Ila mimi nimekuja tu huku mara moja kwa maelekezo ya bi mkubwa, si unajua tena.
Ya. Huku ndo mtaani kwangu bwana. Zile mbwembwe zote mautundu nini nikupo nazitolea huku.
Unajua mwanangu hujabadilika kabisa yani. Inaonekana kabisa.
Na leo ndo naamini ule msemo mwingine ambao wanasema mtu kwao. Sijui hata wewe nadhani utakuwa unaufahamu. Ila mwanzo mzuri. Mimi tangia nimefika huku ndugu yangu, kila nikimpigia simu bi mkubwa ashiki. Kwa hapa hata sielewi ndugu yangu naenda kupoa wapi.
Ah, usiwaze kwa hilo. Mimi mtaani pale naishi na blaza. Lakini pia nina chumba changu. Kwa hiyo mimi nitakuchukua tutaenda kuishi wote.
Kiukweli mwanangu utakuwa umenisaidia sana. Maana hapa nilipo nilikuwa hata sielewi nafanya nini. Yaani unakiona hichi kichwa kimejaa vikao tupu ndugu yangu. Yaani utakuwa umenisaidia sana.
Usiwaze. Ngoja nichukue usafiri tuweze kuondoka. Mwanangu, wewe tangulia kwanza.
Ehe. Haina noma, ngoja bili kapambane pambane.
Sasa maana unaona ugeni huo.
Poa poa. Haina noma.
Poa. Mwanangu, tuchukue usafiri tuondoke.
Ah, basi poa mwanangu.
Msiombe wakumbe nyinyi, yanauma mapenzi aka hayana jemedari, mwanajeshi wala polisi, yakiamua
Habari mwali wangu.
Salama. Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Si jambo, nikupokee begi.
Asante mwanangu, nashukuru. Samahani mwali wangu, nilikuwa naulizia nyumbani kwa Bwana Matutu.
We ni nani yake?
Mimi ni mkwe wake. Yule binti anaishi naye, mimi ni mtoto wa kaka yangu.
Simjui, kaulize mbele.
Nipeni mbinu ya kuacha kulia, nipeni mbinu ya kuacha kulia, mkiachwa hamlii. Nipeni mbinu ya kuacha kulia, oh, nipeni mbinu ya kuacha kulia, sialilie tena.
Nini tena? Haya, kulikoni? Mbona unalia?
Baba Kisantila.
Kafanyaje? Kwa hiyo maana yake sasa amerudia tabia zake za kukupiga piga, eh? Aoni hali yako. Kwa hiyo nia yake nini? Yaani ule mwanangu au? Anijue.
Hapana baba, hajanipiga.
Wewe subiri, usimtetee. Twende.
Hapana baba, hajanipiga.
Sasa mbona unalia kama hajakupiga?
Amenitoroka.
Wewe, asa umejuaje kama amekutoroka?
Kuna mambo tuliyaongea jana jioni, nilimkataza asiondoke, lakini yeye nikaamka asubuhi sijamkuta.
Ah. Sasa mwanangu, kama mtu amekuaga anakwenda kutafuta maisha. Sasa mambo ya kawaida hayo kwenye ulimwengu, bila kutafuta riziki itakuwaje? Ila hebu subiri kwanza tuangalie, huenda labda ameenda kufanya shughuli zake za kawaida mpaka jioni. Kama hajarudi basi mimi nitajua anafanyaje. Wewe njoo nipe taarifa, nitajua mimi nafanyaje. Sawa mwanangu? Amshushe mtoto, unambana hapo. Mshushe.
Mke wangu Mama Kisa, nakupenda sana. Lakini pia mimi sina budi kwenda mjini kutafuta maisha. Kikubwa ninachokihitaji hapa ni baraka zako na maombi yako, ili nikienda siku nikirudi na sisi tuwe miongoni mwa watu waliofanikiwa kwenye maisha yetu. Au wewe unaonaje?
Mume wangu, sasa katika hali hiyo, eh? Je, utaniachaje? Ngojea basi hata nijifungue.
Mimi nadhani hilo halina shida kabisa. Kikubwa mimi nitakapofika mjini nitakuwa na fight, nitakuwa na kutumia hata vijisenti kidogo vya kujikizi. Si unajua tena mimi ni mwanaume ambaye najielewa.
Hapana mume wangu, kuwa tu na uvumilivu kwa hili, ipo siku tu mambo yatafunguka.
Akili nawaza mapenzi, moyo unagoma, unagoma, sitaki kurudia enzi.
Mume wangu, mume wangu, kwa nini umeamua kuondoka na kuniacha peke yangu? Unajua ni jinsi gani nakupenda. Baba Kisa, sikutarajia kama hutonisikiliza. Siamini, siamini kama kweli umeondoka, ila namwachia Mwenyezi Mungu tu. Najua haya yote kayapanga Mwenyezi Mungu, na kila ayapangayo Mwenyezi Mungu binadamu hawezi kupangua. Nakupenda sana mume wangu, nakupenda na nakutakia maisha marefu.
Vijana wangu, samahani, samahani vijana wangu. Habari za leo vijana wangu?
Salama mama, shikamoo.
Marahaba, hamjambo?
Jambo.
Tujambo.
Samahani, nilikuwa nauliza kwa Bwana Matutu, sijui ni wapi.
Kwani wewe Matutu ni nani yako?
Matutu ni mkwe wangu, mwanamke anayeishi naye mimi ni mtoto wa kaka yangu, mimi ni shangazi yake.
Vipi familia, unamfahamu huyo Matutu?
Ya, huyu Matutu anayemzungumzia huyu ni kakangu mimi.
Ha, afadhali, nashukuru sana,
Swaze mama. Basi kama vipi, leta begi nikusaidie ili tuweze kwenda.
nashukuru kijana wangu, asante.
Shemeji yangu. Leo naletea mtu hapa kunisaidia saidia kazi, maana kazi za humu ndani.
Uswaze shemeji yangu. Hivi karibuni tu nitakuletea.
Kweli.
Ya.
Nitafurahi sana ukiniletea huyo mtu wa kunisaidia, maana.
Oa familia. Mimi nishamaliza kuoga, sabuni nimeweka pale pale juu.
Oh. Ndo mahala pake pale. Karibu keti.
Asante. Dada, habari?
Salama, karibu.
Asante.
Oh, shemu. Yule ni classmate wangu. Huko amekuja kwa masuala ya utafiti wa uchimbaji wa visima. Yaani inamaanisha uko field.
Oh. Kwa hiyo ni mgeni wetu tutakaa naye hapa au?
Shem bwana, hiyo au itoe kwanza.
Ah, sawa. Karibu sana.
Asante dada yangu, nimeshakaribia.
Karibu, jisikie uko nyumbani.
Sawa, asante sana.
Shemshem.
Okay.
Ah, wacha mimi niende jikoni nikaandae andae basi.
Okay, nakujua mambo yako yale.
Okay. Jisikie uko nyumbani.
Ndugu yangu, unajua nini? Mimi nilijua labda bibi akiniona hapa atamind sana, maana si unajua tena wanawake wa mjini midomo kibao. Lakini nashangaa tu kanipokea fresh.
Wewe nishakwambia toka ninapotoka huko kwamba shemeji yangu mimi utawala tu. Azinguola nini?
Hapo unyama sana mwanangu. Sema umefeli kitu kimoja. Kwa mwanangu umeona kwenye kichwa chako umerudi ukaamua unipe uhusi kwa mimi kwamba fundi bomba ndugu yangu nimekuja field huku.
Azoe mwanangu, wewe nisingesema hivyo, ulitaka nimwambieje? Maanake ningeenda direct kwamba wewe umetokea kijiji ningekupocheche.
Basi sawa ndugu yangu yaishe. Mimi kikubwa nashukuru sana kwa msaada wako ambao umenipa.
Na usiwaze, wewe ni familia yangu bwana. Mama madogo madogo hayo tunayasolve. Hivi unatumia kinywaji gani?
Sasa hapo kwenye kinywaji ndugu yangu, mimi kinywaji chochote kile ambacho hakina kilevi.
Sasa ndugu yangu, kinywaji chenye kilevi si pombe hiyo tena.
Yasikieni mapenzi, msiombe wakumbe nyinyi, yanauma mapenzi. Aka hayana jemedari, mwanajeshi wala polisi, yakiamua mapenzi yanakutoa.